GSM ameweza kuwajia juu wazee wa Yanga wale ambao waliweza kusema kwamba wameweza kushinda kesi mahakamani na kutaka uongozi wa Hersi uweze kuachia ngazi ili swala hili liweze kufanyiwa upumbuzi wa hali ya juu. Lakini mara baada ya taarifa hizi kuweza kutoka na mahakama kuweza kutoa hukumu hiyo, klabu ya Young Africans pamoja na mwanasheria yake waliweza kuitisha mkutano wao katika makao yao makuu pale Jangwani na hatimaye kesi yao kuweza kuifikisha mahakamani na mahakama iliweza kukubali rufaa hiyo na kwamba kesi hiyo itaweza kusikilizwa upya. Sasa GSM aliweza kuwajia juu wazee hao ambao walikuwa wanajiita wazee wa Yanga kwa kosa ambalo wameenda kulifanya la kwenda kushtaki ama kwenda kushinda kesi mahakamani. Jambo hili ameweza kulikemea vibaya na kusema linaharibu taswira nzima ya klabu ya Young Africans, ukizingatia mpaka hivi sasa ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa takriban misimu mitatu mfululizo. Sasa taarifa kama hizi zinakuwa si njema kwa wanasoka wengi, huku wengi wakiamini pengine linaweza kuwa ni miongoni mwa anguko kubwa katika klabu ya Young Africans. GSM amesema jambo ambalo amelifanya yeye kuwekeza katika klabu ya Young Africans ni kuweza kuona ni kwa namna gani mpira wa Tanzania unazidi kushika kasi katika sehemu mbalimbali, na hata hivyo ameendelea kusisitiza kwamba baadhi ya timu ambazo zinakuwa zikija katika ardhi ya Tanzania kukutana na Simba ama Yanga, basi zimekuwa ni timu ambazo zikipata hofu sana kutokana na klabu hizo kuweza kufanya vizuri. Sasa amesema mafanikio hayo hayatokani na sababu nyingine isipokuwa ni uongozi mzuri ambao ulikuwepo kwa kufanya sajili ambazo zimeweza kuinufaisha klabu hiyo. Pia GSM amewataka baadhi ya wanachama wa Yanga kuacha kufata mkumbo kutokana na zile taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii, huku akiwataka zaidi wa focus katika kuendelea kuijenga timu yao, kwani mpaka hivi sasa timu yao ni miongoni mwa timu ambazo zina renki kubwa sana hapa barani Afrika na ni timu miongoni mwa zile timu tishio, huku akiendelea kuwasisitiza kwamba kuelekea katika msimu mpya wanatakiwa wajiandae na kuweza kufanya vizuri zaidi, huku akiwataka baadhi ya viongozi wa Yanga na watu ambao wameanzia mbali na klabu hile kuweza kuungana na kuhakikisha kwamba klabu yao inafanya vizuri katika michuano ijayo. Bana, hayo yalikuwa ni machache tu kutoka kwa GSM na aliweza kutoa ya moyoni kuhusiana na hili sakata ambalo limekuwa likiendelea baina ya Yanga na hawa wazee ambao bado hawajajulikana. Hayo yalikuwa ni machache ya kispoti ndani ya Storyline TV. Kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili mambo yaende kuwa bulbul.